Sisi nyumba zetu zilivyo, hakuna njia za kuathiri nyumba zetu isipokuwa miundombinu. Huku kuna msingi ambao uko ulianzia kwa huko juu kwa wenzetu huko, lakini huku chini msingi haukutengenezwa. Kwa hiyo umekuwa unaathiri maji, yameshavuka, yameacha nafasi yake, yanaingia katika majumba yetu. Lakini nyumba zetu jinsi zilivyo zipo vizuri na wala hakuna njia tena inaweza tukapata tukaathirika kwa maji isipokuwa ni miundombinu ya msingi. Kwa hiyo serikali tunaiomba mje mtutembelee huku chini, kata ya Kitongoni, maeneo ya Kabondo, forodha ya Ujiji, mje kuangalie msingi ambao unaupitisha maji kupeleka ziwani, kutoa maeneo ya posta. Maji ambayo yanayotoka posta yote yanaingia na kuja kwa yanatuathiri.
Mkazi wa Kigoma, kata ya Kitongoni, mtaa wa Mnazi Mmoja. Hii inapatikana Ujiji. Leo tumepata mafuriko ya mvua ambayo imenyesha kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Kuna mfereji unaotoa maji kutoka Posta, maji hayo yanakusanyika kutoka Mwanga, BAKWATA na Rusimbi. Makutano hayo yako Posta. Maji hayo yanakwenda ziwani. Kwa bahati mbaya, mfereji ambao unashusha maji ziwani ulikuwa kwenye ratiba ya kujengwa na Wachina. Wachina wametelekeza mtaro huo njiani. Leo maji yame overflow, yamevunja mfereji huo, yamevamia. Mpaka sasa tunasengua maji kutoka ndani, nyumba yote imeloa, vitu vimeharibika ndani. Kwa kweli serikali tunaomba itusaidie. Mtaro huo usipotengenezwa, maana yake ni kwamba watakuja siku moja watakuja kuokota watu wamekufa kwa sababu ya maji. Maji ni mengi, maji yametuvamia, nyumba yote imezama kwenye maji. Mpaka sasa tuko kwenye hali mbaya sana. Tunaomba serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, watuone. Hali ni mbaya sana hapa Kitongoni Ujiji. Yaani hali ni tete, hatuna cha kufanya. Tunaomba msaada wenu.